Ambacho kilikuwepo muda mrefu, lakini jamii nyingi hawakuwa na uelewa. Hata hapa nadhani kuna wengine ndio tunapata uelewa sasa kwamba kumbe kitu kikiwa hivi ni ndio sumukuvu iko hivi na inaua na ina madhara gani. Kwa hiyo jamii ya Tanzania nyingi ilikuwa haina uelewa wa sumukuvu, lakini kwa sasa nadhani kwa sababu wakurugenzi ambao ndio wenye watu kwenye jamii kule, elimu hii tutaifikisha kwa wananchi ambao ndio wakulima, ambao wanaenda kulima mazao na ndio ambao sumukuvu inatokea kwenye mazao. Kwa hiyo wananchi wakielewa, basi tutaweza kudhibiti hili gonjwa. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa serikali yetu. Lakini kama ambavyo nimesema, tumepata elimu sisi kama viongozi pamoja na wale ambao wanaenda kuwa waratibu, tumepata elimu hii ya sumukuvu. Kwa hiyo kikubwa niombe wenzangu tutumie elimu ambayo tumeipata kuifikisha kule kwa jamii. Tukifika sisi na elimu kule kwa jamii, basi jamii itaelewa na kujua kwamba nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili basi kudhibiti sumukuvu. Kikubwa ni kudhibiti, na kwa sababu kuponya sio rahisi. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu, kudhibiti jinsi ya kuhifadhi mazao, hasa hasa kwa kuwa na kilimo, kuzingatia masharti yale ya kilimo ambayo yanaelekezwa ili basi mazao yetu yaweze kuwa kwenye sehemu salama na sahihi. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kikubwa ambacho nakiona kwenye masuala ya kilimo ni upotevu wa mazao. Yaani upotevu wa mazao unaanzia kwenye sehemu ambayo mtu analima, kutoa mazao pale anapoyatoa, kuyafikisha ghalani na pia kwenda kuyauza. Pale kuna upotevu mkubwa wa mazao ambao unatokea. Lakini pia kiwango cha sumukuvu pia kinaweza kikatokea pale katika kutransfer yale mazao kutoka kwenye eneo la shamba kupeleka eneo lingine. Kwa hiyo nadhani pia tunapojikita kwenye kudhibiti sumukuvu, basi tuangalie na ule upotevu wa mazao ambao tunaupata, ili basi mwananchi au mkulima anayelima asipate hasara ya sumukuvu na asipate hasara ya kupotea kwa mazao kabla hajafika kwenye kwa mnunuzi. Kwa hiyo nalo hilo nadhani tuliangalie, na wenzangu nadhani tuangalie, kwa sababu wataalamu wa kilimo wapo. Basi tunapotoa elimu ya sumukuvu tutoe na elimu pia ya kusafirisha mazao, kupoteza ili kuwa na kuzuia ule upotevu wa mazao. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, umeongea mambo mengi na umeahidi zawadi kwa baadhi ya wilaya. Nadhani wilaya nyingine hatukutajwa hapa kama na sisi tuko kwenye zawadi. Kwa hiyo niwaombe wenzangu wale ambao tuko kwenye zawadi, basi na sisi tuone kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya basi ili zawadi hizi hapa ziweze kutufikia na sisi ambao hatuko kule. Lakini kikubwa tumeona kwamba unatujali watumishi wa umma kwa hivi vitendea kazi ambavyo unaenda kutupatia, vitaenda kusapoti sana kwenye halmashauri zetu, kwa sababu tuna changamoto kubwa sana ya usafiri, hasa halmashauri ambazo tuko pembezoni. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tumekipata kwa kuanzia kitakuwa ni support kubwa sana kwa wataalamu ili kuweza kufikia jamii na kuweza kuzunguka katika wilaya. Ingawaje umesema ni moja, lakini hata hiyo moja itasaidia. Kwa mfano kwa Itilima tunazo vijiji 102. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana, na mtu kumove na pikipiki itakuwa ni changamoto, lakini hata hivyo kwa kiasi kikubwa umesaidia, kwa sababu kulikuwa hakuna gari la idara kwa ajili ya kuweza kumsupport afisa kilimo kutembelea maeneo yake. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuliona hili na kuona kwamba tunahitaji kuwa na usafiri wa kuweza kutufikisha yale maeneo ambayo tunatakiwa kufika, kama vile ambavyo tunaenda kutoa elimu, basi tukatoa elimu tukiwa tunaweza kuzunguka.